Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii ya leo bwana, inahusiana na review ya ngoma mpya kabisa, ngoma ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiri kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana hatimaye ameamua aachie kile kitu ambacho watu walikuwa wanakisubiria kwa muda mrefu sana, ambapo hii bwana ilikuwa ni video ya ngoma yake mpya kabisa, au ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi takriban zaidi ya mwezi sasa hivi tokea itoke katika vision ya audio. Ni kwamba ngoma imekuwa inafanya poa sana. Nazungumzia ngoma ya Single Again, ngoma ambayo kiukweli imevunja rekodi nyingi tu hapa Tanzania na nje ya Tanzania, yani duniani kote kwa ujumla. Watu wengi sana walikuwa wanasubiria video, sawa? Watu wengi sana walikuwa wanasubiria video ya wimbo huo wa Single Again kutokana na kwamba ni ngoma ambayo watu wengi sana walikuwa wameitokea kuikubali, hivyo basi wakawa wanasubiri video itakuwaje. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba leo bwana, kama mida ya mapema tu majira ya asubuhi, ni kwamba Harmonize aliposti kipande cha video na video hiyo bwana ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa yuko baharini akiwa na director Kenny, and then akaandika pale chini kwamba big day in the game saa 2 usiku. Umeona, alafu akamtag pale director Kenny, ikiwa inamaanisha kwamba bwana leo ni siku kubwa sana katika game ya mziki wa Bongo Flava mnamo saa 2 usiku. Akachia hicho kionjo ambacho kilikuwa kina ujumbe mwishoni umeandikwa kwamba do you think Harmonize will love again, yani kwamba unahisi kwamba Harmonize atapenda tena. Umeona, so hiyo ilikuwa ni rasha rasha au zile hinti kwamba kuna kazi inakuja kutoka kwake Harmonize. Alafu baada ya hapo ni kwamba majira ya saa 2 usiku kweli kama alivyoahidi ni kwamba Harmonize ameachia ile ngoma yake, yani hiyo Single Again official video imetoka. Na humu ndani bwana, katika kipande ambacho amekiposti Instagram kimeonyesha baadhi ya watu ambao wanafahamika ikiwemo wale washikaji wale wakina Jafe wapo humu ndani, lakini vile vile yupo Karin Simba, mmoja kati ya wanadada warembo sana, ambapo pia vile vile ni yupo katika upande wa Bongo Movie, anaonekana katika baadhi ya tamthilia. Yani huyu bidada ni muigizaji, lakini pia ametumika humu ndani kama video vixen. Lakini pia wapo washikaji fulani hivi wafupi kibao, akina hawa washikaji ambao ni macomedian wafupi wafupi wale wapo wa kutosha humu ndani, wapo kama watu wafupi kama wanne hivi katika hii video na wanaonekana katika shoti mbili tofauti. Sasa tukidondoka moja kwa moja katika upande wa review ya video hii, tukiwa tukisema kwamba tuizungumzie kwa undani kabisa kwamba iko vipi, kipi tumekikubali, kwa sababu hii ngoma nimeiangalia mpaka sasa hivi hapa ni takriban ina dakika 30 tu, yani ina nusu saa tu tokea itoke, na inaonekana kwamba watu wengi sana wametokea kuikubali. Lakini sasa kitu ambacho nataka tufanye ni kwamba nataka tuiangalie, maana mimi nimeshaicheki ngoma mara mbili na nimeangalia baadhi ya shoti. Director wa hii video ni director Kenny mwenyewe, na video hii bwana imeshutiwa hapa hapa Dar es Salaam. Setup ya ambayo inamuonyesha Harmonize hapa mwanzoni kabisa ni moja kati ya setup bora sana, ikiwa na mishumaa, ikiwa na wadada pembeni wakiwa naimba zile melody, na pia vile vile na wale washikaji wafupi wakiwepo hapo, na Harmonize mwenyewe akiwa amevaa nguo za blue. So ni moja kati ya shoti kali sana. Lakini shoti ya kwanza kabisa ambayo inafungua hii video ni shoti ambayo inamuonyesha Harmonize anatoka katika, ni shot fulani hivi inaonyesha nyumba ambayo Harmonize anaishi. Sio nyumba ambayo anaishi exactly, lakini ni nyumba ambayo Harmonize anaishi kulingana na script ya hii video. Lakini humu ndani bwana anaonekana Harmonize akiwa yuko na Karin Simba ambaye ndio video vixen wa hii ngoma. Lakini pia vile vile katika hii video humu ndani pia inamuonyesha Harmonize akiwa anacheza game PlayStation, hii ni FIFA, akiwa anacheza na Karin Simba, na hapa inaonekana kwamba ni baina ya Manchester United dakika 71 bwana na sekunde 29 katika hii game hapa ambao wanacheza, maana wamepiga shoti pia ya kioo, yani ya ile screen ambayo inaonyesha wenyewe wakiwa wanacheza, ambapo hapa bwana ni Real Madrid ikiwa inaongoza kwa goli 2 dhidi ya Manchester United 0. Hii ni game ambayo Harmonize alikuwa anacheza ya mpira FIFA akiwa yuko na Karin Simba katika hii video ya Single Again. And then baada ya hapo ni kwamba binti Karin Simba bwana anaonekana pale kumbusu Harmonize na anambusu mdomoni, unajua anambusu mdomoni, alafu kuna shot ambazo zinaonyesha kina Jafe pale na wale washikaji wengine wafupi, and then inarudi tena kwa upande wa Karin Simba, anatoka mara moja. Umeona alivyotoka tu ni kwamba inamuonyesha Harmonize anaonekana akiwa anapiga simu. Sasa hii ndio ile time moment ambayo Harmonize anaimba kwamba one day I used to call my mama to tell her that I fall in love, yani kwamba kuna kipindi nilimpigiaga simu mama na nikamwambia kwamba nimempenda, nime fall in love. Umeona, hii ndo sehemu ambayo ndo shot ambayo director Ken ameitumia Kulingana, yani kulinganisha shot ambazo zinaonekana katika video na lyrics the way ilivyo. Umeona? So Harmonize anatoka nje baada ya Careen pale kutoka kidogo. Harmonize naye pia anachukua simu, anaongea na mama yake kumwambia kwamba ame fall in love. Na hapo Director Ken akachanganya shoti na akaonyesha pia mama yake sasa Harmonize, kwa mujibu wa script ya video hii, akiwa yuko kijijini huko bwana, akiwa anapokea simu anaongea na mwanaye. Harmonize pale akawa kama vile anajilimbwa sana nini, lakini pia kuna close shot za ile set ambayo nimekuambia kwamba ni nzuri sana, ambayo kwa nyuma kuna background nyekundu akiwa na wale watu ambao nimekuambia hapo awali na mishumaa nini. Ni moja kati ya shot kali sana ambazo Kenny ameidesign, nadhani amefanya kazi nzuri sana kwa upande huu. Kuna shot hii ni moja kati ya shot bora sana. So Harmonize anampigia simu mama yake akiwa yuko kijijini, anamuelezea kwamba nime fall in love na vitu vingine kama hivyo, lakini pia hii video kiukweli wamejitahidi sana kuonyesha huzuni. Yani ukiangalia inaonekana kabisa kwamba ni watu ambao yani inaonekana kabisa hii ni nyimbo ya ni break up song au ni broken heart song, yani inaonyesha kwamba mtu akiwa yuko kwenye huzuni na simanzi. Lakini kitu ambacho tumenotice pia ni kwamba Careen Simba humu ndani alivyotumika, kwa sababu ni bidada fulani hivi ambaye ana shape na ana low cut ambayo amepaka bleach nyeupe, anafanana sana na Kajala, kitu ambacho watu wengi sana wameanza ku complain au kuzungumzia huko mitandaoni kwamba Harmonize bwana amemtumia Careen Simba kama vile replacement ya Kajala fulani hivi, au anataka tu kufikisha ujumbe kwamba mtu ambaye anamzungumzia katika hii video obviously ni Kajala Masanja ambaye alishawahi kuwa naye katika mahusiano. Umeona? Maana ukimwangalia tu Careen Simba kwa haraka haraka humu ndani katika hii video anaonekana kabisa yani amefanana mno na Kajala. Hicho ndo kitu ambacho tumenotice. So Harmonize baada ya kuongea na mama yake mzazi nje, anarudi ndani alafu anakuta yani baada tu ya Harmonize kuongea na mama yake kwenye simu kumwambia kwamba nime fall in love na nini, anarudi tu ndani, anamkuta Careen Simba naye pia ndo anaingia pale sebleni, alafu kuna message inaingia katika simu ya Careen, alafu imeandikwa kwamba "I miss you, come over tonight please." Na hii message mtu aliyetuma hii message ameseviwa "Hey babe." So hii bwana ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba hii ndio sababu ambayo Harmonize ikamfanya awe single, ni kwamba kama vile alivyorudi akakuta kwamba Careen pale ametumiwa message na mpenzi wake, yani kama mchepuko hivi, kitu ambacho kimemfanya ajisikie vibaya sana. So hapo ndipo hapa ina hii pia vile vile ukifikiria kiundani zaidi hii script kwa jinsi ukiiangalia tu kwa watu ambao wanafahamu mambo, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba kama Careen Simba amefanana na Kajala na Harmonize alikuwa ni mpenzi wa Kajala, which means kwamba Harmonize hapa kama vile anataka kuonyesha au anataka kufikisha ujumbe kwa hadhira kwamba ni kama vile anamzungumzia Kajala in one way or another, which means kwamba chanzo cha ugomvi wa Kajala kinaweza ikawa kimekuwa portrayed katika hii video, yani kisa cha ugomvi wao kinaweza ikawa kimeonyeshwa katika hii video. Inasemekana kwamba Harmonize alichitiwa bwana, kwa mujibu wa hii video the way inavyoonekana. Umeona? So baada ya hapo, baada ya Harmonize kuona message hizo, basi moja kwa moja pale kukawa kuna ugomvi and then Harmonize ndo akaanza kutembea baharini. Umeona, akatoka pale akaenda baharini, akaonekana kwamba sasa amesha kuwa stressed out. Na hata hivyo pia huyu Careen pia alionyesha kwamba kama vile anamzuia, kama vile anamuomba msamaha na vitu vingine kama hivyo. So kuna shot ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa anatembea baharini, lakini pia vile vile akaenda kupiga beach soccer pale, kucheza mpira ufukweni, yani kwenye michanga na vitu vingine kibao. So in short ni kwamba hapa ndipo unaanza kumuona jamaa yuko frustrated, akiwa na stress, ana mawazo, and then baadaye unamuona akiwa amejiunga na washikaji wakiwa wanacheza, yani anajaribu kupoteza mawazo, umeona. So hii ndo jinsi walivyofanya hii ngoma ya Single Again kutoka kwake Harmonize, na naona kwamba Director Ken amejitahidi sana, na kama anavyofahamika Director Ken kwamba ni moja kati ya watu ambao wako vizuri sana katika upande wa rangi. Umeona, yani Director Ken bwana yuko vizuri sana kwenye swala zima la rangi, yani katika issue ya rangi bwana, huyu jamaa yuko vizuri mno. So wakati Harmonize anaimba kuna shoti moja kali sana kama vile jua linazama, alafu Harmonize amepigwa shoti kali sana hapa. Kuna moja kati ya shoti kali sana ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa peke yake, alafu kwa pembeni kama vile jua linazama. So ni moja kati ya shoti bora sana ambazo nimeziona pia, ukiachana ile shoti ya kwanza niliyoizungumzia, hii ni shoti ya pili pia ambayo ni shoti kali. So Harmonize hapa alikuwa anaimba, alafu wakawa wanaonyesha mahusiano yao yalivyokuwepo hapo way back kipindi akiwa katika mapenzi. Yani Harmonize kama vile anakumbuka kipindi ambapo alivyokuwa na mapenzi mahaba na nini na yule bidada ambaye alikuwa naye katika mahusiano hapo awali, na pia vile vile inaonyesha kwamba wote wakiwa kama vile wanateseka, Na mapenzi baada ya kuachana. So hivyo ndivyo hii video ilivyo, na mwishoni kabisa anakutana na director Kenny, wanapiga story alafu wanaondoka. So hivyo ndivyo video ilivyo, na ujumbe wa mwisho kabisa katika video hii ni ule unaonekana pale kwamba do you think will Harmonize will love again, yani kama vile je, unadhani kwamba Harmonize atapenda tena? So hicho ndo kitu ambacho cha mwisho kabisa tulichokiona kupitia video hiyo ya Single Again kutoka kwake Harmonize. So humu ndani bwana, video vixen wa video hii ametumika Karin Simba, mwigizaji huyu wa Bongo Movie, lakini pia vile vile director aliyeshuti ni director Kenny, na location hizi obviously ni za hapa hapa Tanzania. Kama umeicheki video ya Single Again, umeielewa vipi? Unahisi kwamba kweli pale yule Karin Simba ametumika kama vile kajala fulani hivi? Na je, unaionaje video? Umeikubali au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.